Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Mama D Dylan, Mama Fantasy. Mambo ni moto.
Jana bwana, Mlimani City kulikuwa na show ya mnyama Fally Ipupa.
Fally Ipupa. Mzee wa Inama. Anasema kwamba Inama ndo ngoma yake ambayo alishirikishwa na Diamond, anasema kwamba ndo ngoma ambayo ni ngoma bora Afrika mpaka sasa hivi. Haijatokea ngoma nyingine zaidi ya hiyo.
Nani sasa hivyo?
Yeye mwenyewe Fally Ipupa. Kwa maana yake anaikubali ile ngoma kwamba ndo ngoma bora.
Sasa mbona watu wanasema eti video alikuwa anafanya kama hataki hivi?
Kama vile kwa hataki. Nasema alafu nasemekana pia Diamond kama vile alikuwa alimbembeleza sana yani kumpata mwamba jamana.
Jamaa alikuwa anachenga sana
Sio jina sometimes utakuwa uvimbe nini, lakini sasa mwisho wa siku anakuja ngoma inakuja kutoka.
kuja kucheza na mashuka mle.
Anakuja na alafu yani kama vile yani amechukulia poa sana. Lakini mwisho wa siku anakuja kuikubali kwamba ni ngoma kali, video kali ambayo kwa Afrika yeye anaiona ndo ngoma bora.
Sasa bwana Hamisa Mobetto bwana jana akaenda mle bwana,
Alikuwa miongoni mwa watu waliohudhuria.
ambao walihudhuria mle watu swakanasa video, sijui nani huyu alikuwa anachukua kwa wizi wizi sana, kwa sababu Hamisa ajui.
Sawa sawa. Kazi ya watu. Hapo kazi ya mapapalazi. Maswala unakuta hapo ni chukua mtu simu yake chap mara moja akaanza kurekodi nini vitu kuangalia.
Watu wanasema bwana, mbona Hamisa kabadilika, sio yule wa Instagram tena.
Hatari sana. Hii rotation ya leo anakuwa hivi, kesho anakuwa hivi, kesho anakuja, yani inachanganya sana watu. Hawana shape OG, yani shape ile ya kusema mimi ni hii ya kwangu siku zote nitakuwa nayo. Au ni nguo tu labda aina nguo ina ndio inasababisha inakuwa hivi.
Watu wanasema mbona hapa kwenye tumbo na wowo, yani pametuna,
Kwenye tumbo.
yani kuanzia kwenye yani hapa kwenye kiuno kwenye kiuno hapo kuelekea kwenye wowo, mbona pametuna?
Walifanya kitovu kitovu. Pamejaa. Kwa watu
Watu wakakonfirm wakasema
kigo.
kigodoro kimelowekwa maji.
Kigo cha maji. Kwa hiyo kigo kimetaradadi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema da, hicho kigodoro ni 100% jamani, hicho ni kigodoro 100% jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba komenti yako imenichekesha sana yani umeona kweli leo kaonekana kwamba yani umeona leo kweli kaonekana.
Hamisa Mobetto ndio kaonekana na kigodoro.
Sasa kwamba yani limetuna hilo balaa hadi linaonekana dhahiri kabisa. Kwa sababu kwamba ni mzuri na ana kishepu chake cha kichokozi, ila hapa katusokota kigodoro hakijalowekwa maji.
Kimacho hivyo hivyo. Kiti kidogo kidogo hakijalowekwa maji.
Kwamba na kashepu kake cha kichokozi, ila hapa katusokota kigodoro hakijalowekwa maji. Kwa sababu kwamba godoro zuri, kisa tu wamesikia habari wanawake wasioona na wowowo wasizurule. Ana maana gani? Kwamba kigodoro kwamba godoro zuri kisa tu wamesikia habari wanawake wasio na wowowo wasizurule.
Wale zile zinakuwa zinatembea, jamani, wanawake ambao wana mashepu, jamani mkae ndani.
Sasa kwamba jamani, mbona hapa ni gumu hivyo, halitingishiki hata kutingishika. OG kigodoro. Aise, anasema kwamba wowowo OG linarukaruka lenyewe, mbona hapa halitingishiki?
Lakini inategemeanaga na unajua ushe kutembea, kuna mdada mbele akawapita, yani alikuwa anatembea labda kawaida huko nyuma alikuwa tikisi, lakini akishapita wanaume anaanza yani mwe mnamwangalia anaanza kuwatikisia hivi. Linazurura, anakuwa anatikisa kama kusudi. Kwa hiyo na wengine pia ambao wanatembea kistaarabu. Wapo wanatembea kistaarabu hata haitikisiki. Huenda Hamisa ni miongoni mwa watu ambao wanatembea kistaarabu.
Huyu anasema huwezi kuvaa kigodoro ukavaa nguo fupi jamani. Hii ni shape yake halisia ya Hamisa Mobetto. Muulizeni Fred Vunjabei.
Kwa hiyo hapo ni mtaalamu wa vigodoro kwamba ukivaa kigodoro huwezi kuvaa nguo fupi. Kwa hiyo Hamisa kavaa nguo fupi manake kigodoro hakipo.
Huyu hapa anasema kwamba vipo vigodoro vya kuvaa na nguo fupi shogangu, vingine viko kama ngozi.
Mtaalamu wa vigodoro. Ndio ile kulikuwa unasema ya kwamba walisema kwamba kuna vingine ambavyo vinafanania na ngozi kabisa, kwa hiyo hakuna tofauti.
Hiyo ndo hata Maimasa alishagawahi kuongea. Yaani ukivaa hakuna tofauti.
Sasa kwa nini kama Hamisa anafanya hivyo? Kwani yeye Hamisa mbona ni mzuri tu hata asipovaa kigodoro?
Yaani asipovaa kigodoro sawa, asipovaa kigodoro sawa, huku nyuma panakuwa ni flat. Ule uzuri wewe ambao unausemea unapotea.
Unakuwa hapo. Je, zile picha ambazo tunaona kwa mfano ile picha ya juzi ana kibaskeli, unaona sasa ushipaja huo nini, mpaka tunaanza kuongelea kwamba kanenepa nini.
Anakuza.
Anakuwa anaziongeza hapo, ongeza kidogo.
Yeah. Kwa sababu tunaona leo kapaja kadogo.
Alafu kwa sababu ni video ya hiyo ni video sasa ambao kachukua yeye, kachukua mtaalamu, simu ngoja Hamisa kaje, ngoja nimchukue mimi live afu nione watu watasemaje.
Hii ni video sasa ya mnyama ya mtu ambaye yeye hahitaji editing.
Kwa kamchukua, of course hajakaa kama vile watu wanavyotaka akae. Hajakaa Hamisa inavyotakiwa akae, watu wengi wanavyomfahamu. Mambo mazito sana, kazi mno.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kawa kama vile videmva GTA. Mwingine sasa kwamba mnaosema kigodoro nendeni kwa peji yake muone ile picha alivaa bikini, kwamba muone ile picha alivaa bikini cover, ipo kwa bike, ndo mtajua ni lake au ni OG na ni yake au kigodoro.
Au ni kigodoro. Kwa maana kile picha ndo ametoka kuongelea na mimi pia kwamba ile mwana alikuwa anaonekana shape nini, alafu mtoto anaonekana kabisa ngozi yenyewe, je, ni kigodoro kile au ni nini?
Ndo ambao umetokea kuisemea
Kazi na kuwepo, lakini watu waungwana wanasema kwamba hicho ni kigo bin magodoro.
huyu sasa kwamba kigodoro hicho aisee, wewe gani hata litingishiki. Hapo hata mimi nimejiuliza. Ni gumu gumu gani?
Kigodoro gani ambacho nani wo gani ambao halitingishiki?
Yaani kwamba ni wewe gani ambalo hata litingishiki.
Halizululi, halionyeshi kutembea tembea, iko pale pale limeganda.
Huyu hapa anasema kwamba anasema sasa wewe unashindana na kamera. Anasema imeeditiwa na wewe unakubali kwamba sasa wewe unashindana na kamera. Yaani picha imeeditiwa alafu naona unakubali. Anasema ile ni kamera na imeeditiwa, hii ndio G.
Huyu hapa ndo Hamisa mwenyewe, na ile ilikuwa ni kamera ilikuwa imechukua, kama imechukuliwa Hamisa Mobetto, lakini hii sasa ndo tunamuongelea Hamisa wa ukweli, kwa sababu amechukua mtu mwingine ambaye hahusiki kabisa.
Na ile ilikuwa ni kamera. Ila sema wabongo na wenyewe ni wachokozi tu. Sasa unaenda kumchukua wa nini?
Mastaa wao, yani shabikia, yani mtu anampenda, hey, Hamisa wangu ya jamani, Hamisa, unajua kuonaga, mtu kishatua sehemu watu wanapiga picha wengi, Hamisa, ile kwa kama na mimi nilikuwepo kwenye event, na mimi nilikuwepo kabisa, nilikuwa tuna enjoy maisha kama yote. Kwa mtu anachukua jamani Hamisa, jamani Hamisa wetu huko pia, uko poa. Hivyo ndo inatokea, unachukua video, picha. Ndio maana Zari the Boss Lady kipindi kile amekuja Bongo, aliweza kukataa hili swala la kuweza kupigwa picha na watu ambao si official, yani maana yake ambao hawajaandaliwa kwa ajili ya kupiga picha. Sasa jamani, msipige picha kutumia simu zenu, kwa sababu alikuwa anajua effect yake ni kama hizi. Ana picha inaanza kusema.
Tunaona hata mastaa wa mbele.
Yeah, ukuchukua mkiona unamchukua picha za yuko lazima anakupasua kabisa, anachukua hata simu yako anapiga chini.
Hata na iPhone.
Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa makini, kwa sababu huyu anaweza kwenda kutengeneza anavyojua yeye mwenyewe, alafu akaja kanichafua mtandaoni. Unajua?
Huyu hapa sasa kwamba kapendeza, ila angependeza zaidi kama asingevaa hilo godoro, maana anakuaga na kashepo kake kazuri tu.
Ila akiweka kigodoro ndio anaharibu kabisa mambo. Mambo yanakuwa sio mambo, kwa mambo. Kwa watu naamini timu Zari naona kama wataanza kujadili sana, kwa sababu ile video ambayo ilionekana ipo uwanjani alikuwa na kashape kwa kawaida, alafu tena na hii hapa ndio mambo yatakuwa ni moto.